Nataka kujua ukweli.
Eh, harakisha.
Kindly, nataka kujua ukweli.
Harakisha, unaharakisha nani?
Situshaachana?
Na unaharakisha nani? Na kwa hivyo unaharakisha nani?
Situshaachana? Nataka uharakishe utoke uende.
Nikiamua sitoi, nikiamua sitoi na ufanye chenye unataka kunifanya na sitoi, utafanya?
Ah, ati nitafanya?
Hadi aya, amuka uniue, unataka kuniua. Amuka uniue.
Siwezi, sitaki, mimi sitaki kukuua.
As long as ni mimi ni decide kana natoa pate na masitoi.
Toa sababu mimi sina haja ya kukuua. Nikuue kwa sababu gani na tuliachana?
Sitoi. Aya, ndo hii nimesema sitoi. Simu si ndo hii sitoi.
Si nilikuacha kimorio chako hivyo ukaenda nacho, nikuue sababu gani?
Nani nayo? Si nampenda. Nampenda, tunapendana.
Na nikikuua sasa nitafaidi na nini?
Aya, simu ndo hii, chukua ndo.
Hello, my people. It's your boy here, Mama's Boy P. I'm here again with JoJo and Mark. Welcome to my YouTube channel. So I'm here today again. Mark ameniita na nikaita JoJo. They part away, but we are here to look for something. Kuna kitu the man ana claim there's something is not going on vile alikuwa anataka. Okay, waliachana kila mtu akapart, but Mark ana claim kuna vitu zake haziko. So kwa urefu Mark ndiye atatueleza. We know what is and ndio tujue what is going on. So let's
Ati anasema?
Kuna vitu haziko. Did you carry anything?
Ati kuna kitu haiko. Nini hiyo? Uliachwa bado na bibi yako ama ni nini hiyo iko?
Kwani alikuwa ameoa?
Yaani tuliachana alafu bado unaniongelesha shit. Na unajua vile ile maumivu niko nayo kwa roho yangu.
Cheki, umeniita hapa kuniambia maumivu uko nao kwa roho. Eh, uko funny. So nikusaidiaje?
JoJo, acha nikwambie. Ningelijua kwamba kweli binadamu mnageuka hivyo.
Kwani we ni nyama?
Ningejua kwamba wanawake mnageuka hivyo.
We ni mnyama?
Kusema ukweli, singekuweka kwa roho yangu jinsi nilivyokuwa nimekuweka.
Hebu fungua nionyeshe mahali kwa nakaa.
Mi nafikiria nilikuweka kwa roho nikadhani kwamba we ni mwanamke wa kunijenga na mwanamke tutaishi milele.
Amen.
After all umenifanyia hizo zote, si ndio?
Mm.
Hmm?
Mm.
Mike, what like okay, hizo vitu umesema sijui haziko, what is not like maybe
Can you imagine? Nimeenda kuangalia nyumba yangu imeuzwa.
Eh, ati nini?
Nyumba imeuzwa na hajai niambia.
Nani huyo? Mwenye ameuza nafaa kumpigia makofi.
Kitu ingine, mimi hata sikuwa nimejua chochote. Nimeenda kuangalia pesa kwa akaunti zangu zote, wamefreeze akaunti yangu, pesa hakuna. Kitu ya pili,
Ha?
nikijaribu kuangalia maplot zenye nimenunua, msichana ameuza.
Mgani?
Kitu ameniachia kwa hii maisha vile naongea hivi p.
Eh, amekuachia nini?
Duka yenye nilifungua ya Beauty and Cosmetics peke yake ndio nimebaki nayo.
ndio mabaki nayo.
Suna hiyo itaenda.
Msichana wa kazi amemfukuza, of which alijua huyo msichana ataniambia kila kitu chenye alikuwa anafanya wakati sikuwa. Na kusema ukweli, ningelijua huyu msichana atanifanyia hivyo.
Mgani huyo kwanza? Huyo msichana
Kwani naongelesha nani na ni wewe naongelelea?
I know the one.
Si ni wewe naongelelea? Kuna msichana mwingine naongelelea kando na wewe, eh?
nimefanya.
Yaani after nimekufanyia hizo vitu zote, hii ndio malipo unaweza nilipa nayo?
Cheki, nimekuja hapo kuja kunigombanisha kuhusu vitu
Okay, Jojo,
Kusema ukweli, ukweli, kumbe Waswahili hawakudanganya wakisema asante ya punda ni mateke.
zako zilipotea. Wewe una akili ya kutunza vitu zako wewe? Wewe hapa mimi si Mswahili. Acha kuniongelesha Kiswahili.
Umeamua kunichapa mateke, si ndio?
Cheki, mimi ni Mgikuyu, acha kuniongelesha ati Mswahili alisema, nani akasema.
Hivyo ndio sasa ndio
okay, do you know anything? Do you know anything about
mbona unanifanyia hivyo? Kusema ukweli, akaunti zangu umefreeze pesa yote umejiwekea, eh?
Sasa nini inaendelea? Akaunti zangu nimefanya kwenye.
Alikuwa anajua password yako?
Mpaka kila kitu ameuza, mpaka nyumba yangu. Yaani hakuna kitu yenye sikuonyesha huyu mwanamke, kwa sababu nilikuwa nimemtrust. Mimi nilimjua kama mama ya mtoto wangu.
So umeenda ukakula pesa na wasichana wako ukaanza kusema umefriziwa pesa, si ndio?
Sasa ni nani mwingine amefreeze pesa kando na wewe, na ni wewe mwenye niliachia wewe kila kitu.
Uliachia nani?
Okay, ni pesa zimeenda ama pia mpaka account?
Pesa imeenda kwa akaunti, akaunti ishablokiwa, kila kitu imechenjiwa, yani inashindwa ni nini mbaya, hakuna pesa kwa akaunti na ameblock kila kitu.
Eh, cause ulidhani huwezi sota.
Eh? Surely, Jojo unaongea hivyo?
Jojo, do you Jojo, do you know anything about your account za your man?
We cheki, mnasaidiana kufanya business moja ama ni nini mbaya na wewe? Mnaanza kuniuliza hapa sijui nini zimefriziwa.
Yaani kusema ukweli ulimaanisha hiyo wakati uliniambia kwamba ni business ulikuwa unafanya na mama yako, kumbe ilikuwa ni ukweli, si ndio?
Wewe acha kunipoint wewe.
Wewe unafanya?
Kusema ukweli ningelijua.
Hadi mimi ningalijua.
Okay, Jojo si kwa. Where do you stay? No.
Ai, ningejua.
Haya, si kwangu.
Kwako.
Eh.
Kwanza hatafanya aje? Simu yangu naitaka kwa sababu ni mimi nilikubuyia hiyo simu na hakuna kitu wewe ulifanya. Nataka simu yangu.
Sasa tukianza kuitishana kila kitu hapa, eh? Hmm? Mimi nikwambia nirudishie ile raha nishakupea. Utanirudishia?
Mimi mambo na raha na whatever.
Nirudishie hadi mimi, tunarudishiana.
Sasa si ushachukua kila kitu, nyumba ushauza, nyumba ushauza, account ume freeze pesa, kila kitu imeenda.
Kila mtu anarudi. Ah ah. Nani ameuza?
Si umeridhika nayo?
Alafu ngoja. Hata kama mimi ni mbaya aje.
Si unirudishie simu yangu?
Ukiniangalia hivi unaona naweza kufanyia kitu kaa hiyo? Wewe hadi wewe unacheza wewe.
Nirudishie simu yangu.
Hebu niache.
So okay, nyumba, okay, uko kwa nyumba gani? Do you see that mansion yenye alikuwa anasema?
Hiyo iwahusu.
Hmm?
Eh? Uko kwa ile mansion alikuwa amebuy?
Haiwahusu.
Ati haiwahusu?
Okay, umejuaje hiyo nyumba ime
Bana, nakwambia nimeenda mimi, watu wamekuja hapa, auctioneer wamekuja hapa wananiambia hii nyumba ishauzwa kwa mtu fulani, account name ni mtu fulani, wewe hauko tena, majina yote imebadilishwa. Kusema kweli, nikaonyeshwa kila kitu, eh? Na before that nilikuwa nimegundua kitu, nikajua wakati huyu msichana aliniambia kwamba alikuwa anafanya biashara na mamake, hapo ndo nilijua kuna siri fiche mahali, na mimi nikasema nifuatilie mali zangu zote pole pole, kufuatilia nakuta kila kitu hakuna.
Cause una akili kufuatilia kitambo.
Hii wakati nilikuwa nakupenda sikuwa na akili, nilikuwa na akili.
Ulikuwa unapenda nani?
Sasa hiyo wakati after umenifanyia yote, sasa sina akili, si ndio?
Ulikuwa unapendwa na nani?
Okay.
Cheki, angalia macho yangu.
Jojo,
Hebu fanya hivi
Chunga mkono yako.
Jojo,
P, huyu msichana anisaidie, hata anisaidie simu, anipe simu, anipe simu.
Jojo, this is a serious matter. Do you know anything about nyumba zake na account?
Unajua nilikuwa nadi napika lunch kwangu. Nashangaa mnanitia nonsense gani huyu hapa?
Hebu alete simu uangalie uone ni nini yenye iko hapo ndani.
Alete simu.
Vitu zote zenye alikuwa na communicate na mamake aonyeshane hapa kama nadanganya, kwa sababu kila kitu inasoma yeye na mamake na ndugu yake mmoja. Hiyo ni nini? Eh?
Wewe jua, hmm? Hmm?
Jojo, can I have your phone?
Jikune kichwa, jikune mabega, jikune mdomo.
Hebu leta simu kwanza tu. Eti nifanye nini?
Siwezi kupea simu.
Unataka tuanze vita saa hii?
Ah,
Siwezi kupea simu.
Simu ndo nataka tuangalie.
Ay, ay, ay,
msikorofishane.
Eh?
ay, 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 ay.
Okay, what we want, si unataka kujua account
Ha!
Nataka kujua kila kitu hapo hivyo juu.
imetumika aje?
Kila kitu ilikuwa kwa simu. Sasa amechange kila kitu akaweka kwake.
Okay, okay, mkileta vita hapa tutapata solution.
Si anajisikia mwanaume, si acha apige pali aliona ameridhisha.
Tafadhali. Jojo, do you know anything about the account?
Muone.
Hebu fanya aje? Nataka simu wewe. Ama ujibu maswali yenye unaulizwa.
Unaniombaje simu sikupei?
Kwani ni yako? Ni yako, ulinunua kwa pesa yako.
Haya.
Ulinunua kwa pesa yako.
Haya, usiniguze. Unaona ni mimi sijui kukuguza, ni nini mbaya?
Nakuuliza ulinunua kwa Hebu nipe simu kwanza wewe. Unaniambia nini wewe? Hebu leta simu. Amka ulete simu.
Nimesema uniache.
Nasema leta simu tafadhali, leta simu.
Sikupei. Sikupei.
Okay, Jojo, nisaidie mimi hiyo simu.
P.
Sikupei.
Aki mwambie akupee simu.
Nisaidie mimi hiyo simu.
Mwambie akupee simu.
Jojo, nisaidie simu.
Upeani, wacha kujiguza guza, unajishika hapo unajihurumisha nini?
Ah, wewe. Tuliachana, kwa hivyo uniache kwa amani.
Wewe unajihurumisha, unashinda mimi mwenye najihurumisha.
Wewe. Hebu niache.
Sawa, kuachana mliachana.
Hmm?
The only thing anataka kujua ni
Acha kujihurumisha hapa.
Nani lazima ni force?
Nipe simu, nataka simu, mimi nataka simu, nipe simu.
Wewe. Chukua, chukua kwenye unaiona.
Mimi mchezo nayo.
Mlete simu yangu. Simu yangu mnauliza?
Kwa ni yako, ulinunua pesa ngapi?
Tulia, tulia basi.
Ulinunua pesa ngapi simu?
Tulia.
Wewe unajua hii simu ilitoka pesa ngapi wewe? Eh? Eh?
Leta simu.
Wachana na hii, wachana.
Basi Jojo, basi Jojo.
Hii simu si yako, wachana nayo.
Simlete simu yangu.
Wacha pia apitie angalie kila kitu.
Mnaleta simu yangu ama mimi naenda?
Simu yako ulinunua pesa ngapi?
Mimi naenda.
Hebu tufungulie hii simu.
Wewe unajua simu inatoka pesa ngapi? Hmm?
Acha afungue.
Hebu toa pattern.
Acha afungue. Jojo, hebu tufungulie simu.
Toa pattern. Harakisha, mimi nataka kujua ukweli.
Eh, harakisha.
Kindly, nataka kujua ukweli. Si tushaachana?
Harakisha, unaharakisha nani? Na unaharakisha nani?
Si tushaachana?
Na kwa hivyo unaharakisha nani?
Nataka uharakishe utoke uende.
Nikiamua sitoi, nikiamua sitoi na ufanye chenye unataka kunifanya na sitoi, utafanya?
Ah, ati nitafanya?
Hadi aya, amuka uniue, unataka kuniua. Amuka uniue.
Siwezi, sitaki, mimi sitaki kukuua.
As long as ni mimi ni decide kana natoa pattern ama sitoi.
Toa sababu mimi sina haja ya kukuua. Nikuue kwa sababu gani na tuliachana?
Sitoi. Aya, ndo hii nimesema sitoi. Simu si ndo hii sitoi.
Si nilikuacha kimorio chako hivyo ukaenda nacho.
Kaeni nayo. Si nampenda.
Nikuue sababu gani?
Nampenda, tunapendana.
Na nikikuua sasa nitafaidi na nini?
Aya, simu ndo hii chukua, ndio ulikuwa unataka.
Nisha move on na maisha yangu, ushaniharibia maisha.
Si simu ndo hii. Simu nilikuwa mnataka simu ndo hiyo.
Toa pattern, toa
Fungulie.
Ah ah, kila kitu ilikuwa yako hadi pattern ilikuwa yako.
pattern. Hebu weka fingerprint.
Niweke fingerprint haiwezi waka. Nipate na sitoi.
Kwa nini usitoe? Tunataka tu tujue tu ukweli wa mambo juu sasa hii unajifanya hapa.
Na ujue una discipline, unaniongeleshaje nikaa ati bado ati nene nene, toa pattern.
Sasa kwani unataka nikubembeleze?
Harakisha.
Unataka nikubembeleze tena? We ni wangu.
Unafokia nani?
Si tuliachana?
Na unafokia nani? Ona huyu.
Hebu toa pattern, toa pattern tafadhali, toa pattern.
Hebu usiniguze.
Okay, Jojo.
Sitoi, nimesema sitoi na sitoi.
Okay. Ma, tulia. Jojo, Jojo, Jojo.
Haya.
Nikupea jina yenyewe ama?
Okay, tufungulie simu. Tufungulie tu simu.
Si harakishe bana, unatuwestia time. Niko na shughuli zangu za kufanya bana. Hey.
Oh, hadi mimi naweza enda kwa nimewachia simu.
Basi hebu toa tu pattern basi.
No, okay, okay, acha kila mtu ako na shughuli zake, hata mimi niko shughuli zangu.
Tunataka kuona kila kitu yenye iliendelea. Hai.
So
Na kwani mmeniita hapa kunijudge? Ngojeni kwanza.
okay, let us do acha tufanye okay, acha tufanye kitu imetuleta hapa.
Na kama kila mtu alikuwa na shughuli zake, mlikuwa mnanitia hapa nini?
So okay, tufungulie tu simu.
Mnataka aje?
Mtu unamfanyia vitu vizuri vizuri, vitu vizuri vizuri, kumbe anakuja
Kwa hii simu mnataka nini? Chukua simu.
I just want
Ulikuwa unataka simu, simu ndo hiyo.
kuniharibia maisha yangu. Hata ningejua, ningejua, ningejua.
Simu ndo hiyo. Simu ndo hiyo, ulikuwa unataka simu.
Si umebadilisha pattern, ulitoa yangu ukaweka yako, si utoe tu.
So hata pattern ilikuwa yako.
Si kila kitu ilikuwa yangu, nilikuwa nimemwonyesha kila kitu.
Jojo.
Si utoe tu, juu mimi sijui ulibadilisha.
Okay, si mshapa. Okay.
By the way, haina haja nishinde nikikufichanga vitu zingine hapa na kubembeleza aje kama mtoto shika.
Si tuliachana. Kwani utanibeba aje fala hivyo miaka yote umekuwa ukinibeba na hii kile kinyangarika chako hapa, alafu unaniambia nini wewe?
So WhatsApp. Okay. WhatsApp yako iko na password? Bro, unatuanzia wapi?
Hebu ingia, unajua mambo mingi siri zote wanafanyia WhatsApp. Juu alijua text messages za kawaida huwa najua nitaenda hapa. Hebu enda pale mnalikuwa.
Oh, si kupitia kwako.
Hey, kuja kwangu direct.
Niko hapa na
Na huyu nani ameseviwa ati babes?
I think
Hebu huyo ni ule jamaa ati babes.
ule kijana
Hebu enda hapo kwa hiyo babes.
ule kijana tukipata hapo. Naona hata nimeweka profile bana.
Guy,
Mapenzi. So, kuna
yani mpaka anamtumia picha za nudes.
Wewe si tuliachana, shida yako?
Guy, Jojo, nudes.
Shida yako ni?
Okay, kuna hii conversation hapa. So, hey, honey, how are you? Hizo hiyo riba ule fala uliamua aje babe?
Wewe sijakwambia usome message zangu bana.
Guy,
Sijakwambia usome message zangu. Uko na macho angalia, si unasoma na mdomo.
Naona. Okay, usijali, no problem and I'm sorry for what happened.
Cheki. Usomi na mdomo. Si uko na macho?
Si umetupatia simu?
Ni nini wewe?
Si uko na macho?
Ni nini wewe? Siwache tusome, siwache asome. Pia endelea. Ni nini wewe unapinga pinga hapa? Sini zako mlikuwa mnatumiana.
Okay, can I give it?
Angalia.
Hebu
Simu ndo hii. At the end najua.
So, ule sikupea stress but I'm sorry for what happened. I hope ulinisamehe because I know sikuwahi kuambia vile vitu ziko but I think now you can understand and know what is going on.
Guy.
It's okay babe, I understand and by then nilikuwa I was so surprised to see you covering me.
Eh,
Like I didn't imagine kama unaweza
haki nasikia ni kama tumbo inaniuma tu niue mtu.
ni cover that way. Tulia, tulia, tulia.
What?
So jamaa ana appreciate vile alikaveriwa hiyo siku. Kama ungegonga huyo jamaa.
Guy.
Aha.
Na nilikuwa namhurumia.
Hapa story na keja uliamua aje?
Wewe ni mjinga.
Hiyo nyumba hatuwezi enda kuishi huko cause huyu fala bado anaweza come but it's a plan that we are trying to we are still it is still going
Guy, Jojo, hivyo ndio unaongea?
Wewe usiniguze.
on with
Surely.
Unaniguzaguza aje?
Yaani hivyo ndio unaongelea, unaambia jamaa hivyo?
Wewe niache. Ah ah.
Tulia, tulia, tulia Mike ndio tupate time nzuri ya kuangalia hii.
Eh?
Okay, amesema kuna plan.
Haki mimi na feel tu niue tu huyu.
So udem Jojo, ni plan gani mna plan na mama yako?
Uwe nani?
Hmm?
Amwambie huyu jamaa, amwambie huyu jamaa kuna plan wana plan na mama yake about the house.
Je, mama?
Mimi so acha tutafute nini ya mama yake. Kuna hapa, hi bro, ulipata? Okay. I think I've keep all the documents and then but inaona ni kama tutaziweka kwa mama. Mnaongelea document gani hizi?
Yaani ile nyumba yangu ama?
Tulia, tulia, tulia. Nimetry kukucall sijakupata. Okay, I was busy talking to my husband. He was somewhere, kuna vitu alikuwa anataka. Okay, nimesort. So mama amesema aje?
I wish I knew.
Mama amesema tu after everything tunapeleka hizo vitu zote huko. Kuna kitu cha mama yake. So every story iko kwa mama yake. Good morning, acha tuanzie huku juu.
Hizi zote walikuwa naongea na mamake.
So kuna picha ziko hapa.
Hebu tuone hiyo picha.
Kuna picha ziko hapa nataka hii nyumba yako.
Haki ya Mungu, picha ya nyumba. Exact. Picha ya nyumba yenyewe ndio hiyo. Yenyewe nyumba yangu yenyewe ndio hiyo.
Sasa unaijua?
Hmm?
Kiasi, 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 kiasi.
Yaani mpaka anamtumia picha ya nyumba.
So, hey, my daughter, Thank you, my daughter, for being honest to me and sikujua kama utakuja kuwa baraka kwangu.
Biashara kwa mali zangu.
So finally we have received everything and all the documents niko nazo nimezireceive. So hii nyumba imeuzwa na mamake amekeep the document.
Mali zangu zote.
Mom, hizo vitu zote nimefanya kwa ajili yako na shida zote ambazo tulipitia tukiwa watoto.
Oh my God. Jojo.
I promise to come and nikuje nitainua hii familia siku moja.
Jojo. Jojo, unaweza nifanyia hivyo?
So thank you. And what about your brother? My bro, nitamgawia zile pesa zilikuwa za account. We! And then umechange password? Yeah, nimechange kila kitu na nimetoa kila kitu. I don't think kama anaweza access anything for now. So please, mom, hizo vitu ziwekwe safe. And then my daughter, please delete all the communication that I'm communicating. Hakuna mtu anaweza shika simu yangu kuangalia any shit to my phone.
Kai. Jojo, hivyo ndo unaniplania na mama?
Wewe ni nini? So Usiniguze, ni nini
Hivyo ndo unaniplania na mama?
Bro, Nyumba imeuzwa.
bana wewe?
Jojo, kwa nini umeamua kuuza nyumba?
Usisote.
Na vipi story Hebu story ya mtoi wangu.
Utaniridhisha?
Sina mtu hiyo ajaongelea, but let me continue to see.
Story ya mtoi Na mtoi je? Anaweza kuwa labda hata si wangu kulingana vile vitu ziko plan.
We have a lawyer mwenye atakuwa anasimamia hizi vitu zote, mom. Don't worry about anything. I'm your daughter and I'm here to make you happy, mommy. Huyu mjinga wacha aendelee kufanya nini? Wacha aendelee kukaa pale. What about mtoi? Mami, mam, mtoi kaa na yeye na hakuna mwanaume yote atakuja pale kuclaim huyo mtoto ni wake. Mimi ndio najua baba ya mtoto. Na baba ya mtoto is in fact mtoto wetu ni Mkikuyu.
Oh, yeah, my God.